Kuna mtu anakaa pengine ni mwinjilisti anatamani awe nabii. Unajua mapito ya manabii? Unajua mapito ya manabii? Nenda kasome Hosea. Bwana anamwambia Hosea, mwache mkeo. Ilikuwa wewe ungekubali? UNAACHA PISI nyumbani unaenda kuokota kahaba, ungekubali? Tena sio nyumbani kwake, uende ukaokote barabarani. Lakini yuko mwingine anasema natamani ile nafasi ya una. Kila nafasi ina gharama ambayo unatakiwa kulipia ili izae.
Kila nafasi unayoiona imemnufaisha mtu ina gharama ambayo lazima ulipe ili kuifikia. Ni nafasi ya biashara. Ukimwona mtu ameanza biashara mpaka anafika anaenda nje ya nchi, kuna gharama amelipa, kuna madeni alibeba, kuna matusi alitukanwa, kuna watu walisema ni bahili, kuna watu walisema na roho mbaya hasaidii, lakini alivumilia hayo. Kuna wakati alilala njaa na pesa anayo, kuna wakati alivaa nguo za hovyo na pesa anayo. Wewe ulikuwa unanunua nguo mpya, yeye anatembea na nguo ya zamani. Wewe una kiatu kipya, yeye amevaa silipa. Baadaye akawekeza akafika pale alipo. Ukimwona ukamtamani,
ni kwa sababu hujapiga gharama. Lipa gharama ya nafasi yako.
Amen.